Tu kwamba mara tu baada ya uzinduzi wa tawi lile, nchi yetu ama dunia kwa ujumla ilikumbwa na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo hata mambo ya michezo kwa ujumla yaliahirishwa katika taifa letu. Sisi tawi letu lile tumelifungua kwa maana moja. Kwanza, kuwa sehemu ya kuuza bidhaa za klabu ya Simba. Ndio ilikuwa lengo namba moja, kwamba klabu ya Simba itakapokuwa inatoa bidhaa mbalimbali, basi sisi tuwe wakala wa usambazaji wa hizo bidhaa. Lakini sehemu ya pili ya ufunguzi wa tawi lile ilikuwa ni sehemu ya kupata burudani kwa waheshimiwa wabunge. Kama mnavyofahamu, Dodoma bado haijapanuka sana kwa huduma. Maana yake tulimejifunza kwamba tunapoenda kwenye baadhi ya sehemu kutizama mpira, unakuta unatizama mpira lakini wametoa sauti ama kuna sauti nyingine za muziki. Kwa hiyo tukaona tutengeneze eneo ambalo tutakuwa tunaweza tukapata sehemu mahususi ambayo wabunge watakuwa wanakaa pale na kutizama mpira na kuendesha shughuli ambazo nimezitaja hapo awali. Kuhusu swala la pili ambalo umelisema la wana Kigwangala, hili ningependa nisilisemee kwa sababu kama raia wa Tanzania ana uhuru wa kutoa maoni, na haimaanishi kwamba kwa nafasi yake anaweza akawa anauelewa. Ni maoni, bado yanabaki kuwa maoni. Ukubwa wa nafasi yake aliyokuwa nayo hauwezi ukawa kwamba ni ukubwa wa uelewa wa mambo ya uwekezaji na mambo ya uendeshaji wa mpira wa kisasa. Kwa hiyo hilo ningependa niishie hapo. Lingine ambalo nadhani limeelekezwa kwa Equity, ni nadhani hilo ungetusaidia kujibu.
Sasa Equity Bank tunafanya kazi na Simba kwenye project ya kadi. Kwa hiyo kwa sasa Equity tunafanya project ya kadi na Simba. Hatuzuiliwi kufanya na watu wowote au kwamba tumejikita kwenye timu moja. Yoyote mwenye project yake ambayo yuko tayari kufanya kazi na Equity pia tunamkaribisha. Lakini kwa sasa tunafanya project ya Simba Card na Simba.
Labda kufafanua tu kwamba Simba sio sponsor, hata Equity sio sponsor wa Simba. Hiyo tuliweke sawa.
Partner.
Tuko pamoja kufanya kazi project hiyo ya kadi za Simba kama tulivyosema. Nataka tu clear hiyo ya kwamba sponsor sponsor, hapana.
Sasa swala nyongeza, ni utaratibu gani mlitumia kupata klabu ya Simba na sio vilabu vingine 20 kwenye ile ligi?
Ngoja. Ngoja. Wewe umeuliza hata swali la tatu hatuja kujibu. Si umeuliza kuhusu mwekezaji? Sasa mbona hujajibiwa unaenda lingine?
Hiyo tukitoka kule tunahamia huko moja kwa moja.
Sasa
Kwa kifupi hatukatazwi wala timu nyingine yoyote haikatazwi. Simba walituona wakaona tunafaa kufanya nao kazi kama partners. Kwa hiyo wengine pia wakituona wakiona tunafaa tunawakaribisha.
shabiki na ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo kama mshabiki na mwanachama ana contribution ndani ya Simba ukiondoa uwekezaji wake. Kama ambavyo mimi shangazi pia nina contribution ndani ya Simba japokuwa sio mwekezaji. Kwa hiyo kuna mambo anayoyazungumza Mohamed kama mwekezaji, na kuna mengine anayozungumza kama shabiki na mwanachama wa Simba. Wewe unafahamu kwa Tanzania hii hakuna klabu ambayo inaweza ikajiendesha yenyewe, haipo. Sasa sisi Simba huko ambako ulikuwa unakusudia ndio tunakoelekea, bado hatujafika. Tuna 97% ya kuelekea huko tunakotaka kwenda, bado tatu ambazo ndio hizi tunazopambana. Idara za serikali zikamilishe mchakato, sasa twende kwenye uwekezaji rasmi. Lakini kwa sasa hivi mtu akikwambia kuna deficit, deficit haiwi hasara, ni upungufu katika budget. Sasa mtu anapoenda kutop up kwenye ile budget haimaanishi kwamba anapata hasara. Anatumia sasa ile nafasi yake ya pili ya wanachama wake kufanya mambo katika Simba yaende.
Mkataba na Equity Tumesign kitu inaitwa non-disclosure agreement. Non-disclosure agreement inamaanisha nini? Kwamba kuna vitu vya siri kama bank balance na nini. Kwa mfano leo siwezi kukuuliza, mzee, una shilingi ngapi kwenye akaunti yako? Ni haupaswi kujibu kwa sababu ni kitu cha siri. Na leo tumesign mkataba, wanasheria wamegonga mhuri. Mimi kama CEO sina ruksa, hata nikitaka kujibu ile swali sina ruksa, kwa sababu hatujakaa chini na Equity, hatujajipanga kusema kwamba tujibu tusijibu, kwa sababu ni siri yao pia, kwa sababu wanapata commission, bank charges, na sisi pia ni hela zetu. So tukiwa tumejipanga na tuna ile ruksa kwenye mkataba tungeongelea. Na ile swali, it's a confidential question. But cha msingi nakuambia idadi ya watu wameikata ile kadi ni wengi, wengi mno. Na hata ukiangalia tawi la bunge, idadi ya wanachama wa bunge kwenye hii tawi la bunge, utaona kwamba kuna watu wengi mno kuliko rafiki zetu kule Jangwani.
Labda kwa nyongeza tu ya swali lako ni kwamba kwanza tuwasaidie Watanzania kama tulivyosema kwamba swala la kuweka benki pesa benki ni tatizo la kinchi, kwamba hatukuwa na utamaduni huo. Kwa hiyo utaona kwamba pia pamoja na wingi wa washabiki wa timu ya Simba labda na timu nyingine, lakini sasa hivi tunazungumzia Simba kwa sababu ndio iko kwenye level hiyo. Basi tutoe rai tu kwamba kwa wanachama na wapenzi wa Simba popote walipo wajiunge na benki ya Equity ili kusaidia kuweka mambo yetu katika level nyingine. Ndio maana ya another level. Lakini juzi mwekezaji amesema kwenye kila watu 10, 7 ni Simba.
Kwa utafiti upi?
Sawa.
Bunge ni mfano mzuri.
Utafiti unapingwa kwa utafiti.
Tuanzie.
Mpaka sasa hivi tunaendelea kusajili wabunge wapya na wa zamani tumeshafikia 280. Kwa hiyo utafiti unapingwa kwa utafiti. Na kutoka kule Tanga ambako ninatoka mimi, wabunge 15 wa mkoa wa Tanga ni watatu tu ambao sio Simba.